Mwenyekiti, wengine tukae pale, atakuwa anakuja mmoja mmoja, alafu mwenyekiti kama mwenyekiti atufungulie session, maana leo tunachana, wachanie vijana.
Bwana, mko tayari nichane?
Yeah.
Mko tayari nichane?
Hey, yo, genius, untouchable, untouchable.
Yeah. Dakika zetu ni ngapi?
Tatu, tatu.
Tatu. Okay. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Okay, naitwa Rungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Nampenda Mungu na kuchukia majungu, ona yanakwenda kasi mapigo ya moyo wangu. Kumtukuza Yesu furaha maishani mwangu. I appreciate Jesus, she no face lady yom. Ili nipende sana mshike Yesu timamu. I don't fear Rungu kupigwa mabomu. Jesus above all, so gani nayoifahamu. Malaya usione haya kutoka hapo pabaya, shetani huyo ni mbaya tena na kampeni mbaya. Inawezekana kushinda zinaa mbaya. Karibishe Yesu maishani, usione haya. Sambaza umbea ambao leo nakwambia unapaswa jua, mwingine mwambie pia. Yesu anaokoa mitaa, kila kona ya mtaa. Wanajeshi tumeokoka, mateka vipi wakataa? Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mitaa. Okay, natoka Mbinga Rungu, mimi nakuja da, hakuna anayenijua na sijui pa kukaa, nabaki shangaa haya mataa ya da. Mungu ananiambia suni na wewe utang'aa. Asante Yesu kwa kunifanyia kifaa. Harakati zangu devils nampa karaha, hana kosa raha, yani hana pa kukaa. Gombo linavyopigwa kila kona ya mitaa. Mjulishe Potifa Yusuf waziri mkuu, yupo Ikulu ameketi tu na mkuu, hayupo gerezani kila siku siku kuu, anakula kuku sifa tu kwa Mungu juu. Mjulishe Penina Hana ameshazaa mtoto, ana furaha tele kushinda kwa hili pito, kanivusha bahari Mungu tamshinda mto. Mimi ni dhahabu ntang'aa hata kwa moto. 1982 ilionekana hii nyota ilivyong'aa, giza likweza kushika, nikapakwa mafuta na nila zikakatika. Kwa roho wa Bwana natumika navyotaka. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mitaa. Kuna kupenda, kupendwa na kupenda, ananipenda na mpenda. Kuna kuacha, kuachwa, aniachi simuachi. Mimi na Jesus ni baba na mwana, ona DNA zetu zinafanana. Listen na wakumbusha, Rungu ni mwana, so ninapendwa sana na Yesu Bwana. Ifiri so bali pindi ninapokosea, aniachi unipa nguvu majaribu yakinijia. Ule uwepo wake tu unanipa raha, tangu wamenizaa na deka deka balaa. Usichojua Yesu ni Mungu wangu, naongeza ikubwa Yesu ni baba yangu, na kama haitoshi Yesu mwokozi wangu. Kwenye maisha yangu ndo kila kitu kwangu. Aliponiokoa Baba alinijaza roho, yani mimi mwenzenu nimezaliwa kwa roho, sio roho mbili na Bwana ni moja roho. Nimeketishwa juu sana ulimwengu wa roho. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Sema yeah. Sema chimbo la hip hop. Sema JR.
Mwenyekiti anaitwa Rungu la Yesu, ameshafanya yake. Yaani hapa ndani leo anatoka mtu anaingia mtu. Tafadhali sana bwana katibu, njoo. Njoo tuendeleze mzee wangu.
Untouchable, untouchable,
Makamu? Makamu sawa. Makamu mwenyekiti BMC.
BMC.
Kirefu chake ni nini? BMC. Nataka kirefu.
Benedict Matata Chochore.
Benedict Matata Chochore.
Kirefu lakini mimi ni Mesha ki BMC.
Yeye ni Mesha ki BMC. Haina noma, mtu wenzetu mwanangu.
Yo, I never stop on need you, my Lord. For you are my strength and you are my strength. The Lord of land and the Lord of sea. Those I see and those I never see. I never see. What is it for in one? For God in charge of my life. Who can he beat us when God did me us? Who can he take us when God owed us? Nobody can he destroy my life. For God himself in charge of my life. Who can he beat us when God in us? Who can he take us when God on us? Nobody can he disturb my life. For God himself in charge of my life, my life, my life, my life, my life, my life.
Yo,
Yo, yo, yo, yo, eyo ni Bwana wiyenitoa kwenye utwana, dui zangu wote wao wanatizamana, maana bora kutenda mema angali bado mapema. Twache kugombana, twache kupigana pia na kusengenyana, badala yake wote si tumrudie Bwana. Tazama, yeye ni wa ajabu, mambo anayofanya kwetu sisi ya ajabu, ambayo hata wewe waweza sita ajabu. Yale aliyotenda kwangu mimi ni noma, naamini hata wewe anaweza kukuponya. Yo. Sadiki akiki, achana na mikiki, ndani ya Bwana Yesu mambo yote yanatiki. Ng'ang'anie yeye hata wakati wa dhiki, achana na marafiki wengi wao wanafiki. Wachawi usiku wanasema sipatikani, kumbe Bwana Yesu ameshika usukani. Ni Bwana ambaye kwake yeye ninasimama, ni Bwana ambaye alinitoa kwenye utwana. Usiku na mchana ndivyo nitakavyosifu. Ukristo si habari tu ya kwenda kanisani, bali ni kupigana na shetani. Ni Bwana. Eyo ni Bwana awenitoa mimi hapa kwenye utwana, hadi mimi hapa ninachekwa na tupana, nachekwa na botwa, nachekwa na botwa, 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 yo yo yo, ni Bwana awenitoa mimi hapa kwenye utwana, hadi mimi hapa ninachekwa na botwana, nachekwa na botwa, nachekwa na botwa, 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 yo yo yo. Huyo Bwana Yesu anaweza kuokoa, huyo Bwana Yesu anaweza kuponya, huyo Bwana Yesu anaweza kuwesha. Yeye ni leo, jana, kesho na milele. Huyo Bwana Yesu anaweza kuokoa, huyo Bwana Yesu anaweza kuponya, huyo Bwana Yesu anaweza kuwesha. Yeye ni leo, kesho na milele. Yeye ni Bwana awenitoa mimi hapa kwenye utwana, hadi mimi hapa ninachekwa na botwana, nachekwa na botwa, nachekwa na botwa, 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 yo yo yo, ni Bwana awenitoa mimi hapa kwenye utwana, hadi mimi hapa ninachekwa na botwana, nachekwa na botwa, nachekwa na botwa, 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 yo yo yo.
Sawa sawa sawa. Yaani hapa leo mpaka tuelewane wanangu. Brother, karibu sana, karibu sana. Jitambulishe mtu wenzetu, chapa chuma hiyo.
The son of Elohim. Hapo hapo. Yeah. Yesu wokoa mitaa. Kila kona ya mitaa. Yesu wokoa mitaa. Kila kona ya mitaa. Yesu anatema madini ya uzima, stanza makini, nilipoamua kumwamini mazima, kanza na mimi, kanipa kujiamini, wokovu nuru akilini, apate tawala na mimi, maovu napiga chini, kanipa kuyarithi maarifa ya moyo wake, nami sitaki kumisi kabisa lo pendo lake, miniwe wake mikwake na yeye kwangu, na maana kilicho changu cha kwake, cha kwake changu, yani classic, alivyo yeye mimi ndo nilivyo, alivyo jinsi alivyo nilivyo mimi nilivyo, tactic, pasipo yeye basi mimi sipo, pasipo kama yupo hakipo kilichopo. He made me out of his own material free, he saved me, I'm free, that's what I'm telling you. He made it clear, what chasing your skills hizi CVs of the God's son. Yesu wokoa mitaa, kila kona ya mitaa. Yesu wokoa mitaa, kila kona ya mitaa. Mimi na Yesu tuko mix, mix, mix ndani. Zaidi ya mkorogo wa sukari na chai, hata ukindis siko soft kama zege chips yai. Cause niko peace ukindis, mimi nafurahi na bado nitakuwish Mungu akweke uwe hai. Na spit love, na spread love, I'm that love, my father is love, is all love I do have. Na stemi povu, wokovu umenipa shavu, mchovu mtenda maovu, mtu mwema ni shupavu. Spendi maovu, I'm the first class person. Napenda wokovu kama baba yangu wa pepon. Akili mbovu za uovu, alisha sovu, pinda imenipa wokovu za mambo tukarizovu. Sasa nimechill, tele mimi niko na yeye. Na keep it real, kanipa uzima wa milele. It's a good deal, ndo maana na share na wewe kama moyo na feel. Pokea Yesu Bwana usichelewe. Koa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu, kila kona ya mtaa. Yesu okoa, kila kona ya, kila kona ya. The son of Elohim was here.
Yaani hapa akitoka mtu anakaa mtu. Hatujamaliza, tunamleta mwingine. Baba, karibu. Mkubwa umepiga suti suti. Karibu sana mkubwa. Nani unaitwa?
Yeah, kwa majina naitwa Sam Luoga, preacher rapper.
Preacher, preacher.
Yeah.
Kwa hiyo ni mhubiri, rapa mhubiri.
Yeah.
Yeah, yo. Katika malisho ya majani mabichi huniraza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniwisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitogopa mabaya, kwa maana wewe hu pamoja nami. Gongo lako, fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na Yesu okoa mitaa. Yeah, aha, yeah. Yani jina tu, shetani anatoka mbio, jina tu. Yani jina tu, shetani anatoka mbio, jina tu. Yani jina tu, shetani anatoka mbio, jina tu. Jina lenye nguvu, akipima shetani lazima vabe, linaokoa mitaa wa Masai wa Nzabe. Amini nalitaja ili shetani asinifate. Jina zaidi ya jina, jina la mamlaka, jina lenye heshima, mtetezi wangu yu hai mzima. Naomba kibali juu ya jina, nilisemapo imani lazima, nilitajapo shetani asiweze imiri. Ni moto rao, upanga ukatao kuwili, ukombozi wa roho, silaha ya nafsi na mwili. Kizunguzungu shetani kimemzunguka, kwa jina hili shetani ameumbuka. Aliyosema leo hii wameokoka. Yeah, Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yani jina tu, shetani anatoka mbio. Jina lenye nguvu, akipima shetani lazima vabe, linaokoa mitaa wa Masai wa Ndizabe. Amini nalitaja ili shetani asinifate. Yeah, aha. Yesu okoa mitaa. Yeah.
Waliowahi kufika location leo, mkubwa amewahi. Unaitwa nani msama?
Mi naitwa James Nyambega, mtoto wa mbinguni.
Sasa hapa weka hapo hapo Kariakoo. Mimi nina mwanangu mtoto wa mbinguni.
Amen. Yeah, Yesu.
Hey, yo, genius, untouchable, untouchable.
Yeah. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yo, mwenda mbinguni duniani muumbaji bora, mwenda motoni mzinzi mlevi mshika bastora. Shetani hayupo milimani Tora Bora, yupo popote Mbeya, Singida hata Tabora. Vita yetu si ya damu na nyama, kushika mtutu ngumi hata kisu hapana. Niwe Musa niseme dhambi inonguza, wachungaji tuchungeni na msije tupoteza. Kama hujui Yesu ndo mwenye mavumba, ndo mwenye nyumba, yeye ni mwamba. Tatizo gani linalokutatiza? Watoto shule au umekwama unataka visa? Kurap kwingi, kuomba kwingi pia. Dhambi zangu zote Bwana amegharamia. Dola shilingi zote ni pesa pia, na Bwana Yesu ndo mkombozi. Kama jui chukua, Yesu okoa mitaa. Yeah, Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yeah, huyu Yesu kwangu mimi ndiye mwamba. Kwa shetani nilisha kata kamba, sichezi kama Pele, nacheza kama Dunga, na ninakula mchele badala ya kula unga. We shetani kwangu mimi we ni adui, na una laana ya milele kwani hujui. Nitakutanda kama buibui na nitakupa kipigo mpaka useme uwi. Nina upako marohani waniwezi. Kama vipi tukutane Kinyerezi, kenda mbinguni hauwezi beba begi, na ukiugua kakamilishe dozi. Huzuni nyingi imetanda mioyoni mwao, mapepo wanajua Yesu ni baba lao, na kuona unavyonitazama kwa mshangao, chama Pacome Kapombe ama yai. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yeah. Huyu Mungu kwangu ameshafanya mengi, kubwa ni kunifanya niwepo nani apendi. Moyoni sina njaa, kanijaza upendo na sambaza. Yameshasemwa mengi juu yako na mimi Baba, eti niko kwako kwa sababu nimekwama. Chunguzae mioyo unanijua sana, umenijua kabla bado niko kwa mama. We ni Mungu bongo mpaka Copacabana, hubagui unawapenda wanaokusema. Jehova Nisi Algibo Adonai, unanipenda sana, sante Elishadai, mefanya nifurahi, nisinune watu wote niwape hai, nisiseme kwa heri niseme bye, na nikitaka kusema lia niseme cry. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa.
Mtoto wa mbinguni huyo anaondoka zake. Eh bana, kuna mtu mmoja sijamuona hapa, brother huyo hapa, huyo hapa huyo. Anaitwa nani? Brother anaitwa nani? Peacemaker. Huyu jamaa anaitwa Peacemaker. Eh bana, Peacemaker, sikiliza, mic hii hapa. Seti tuchapie.
Yeah. Mimi naitwa Peacemaker. Twende. Yeah. Yeah.
Hey, yo, genius, untouchable, untouchable.
Yo. Oh, sikia. Yesu okoa mitaa. Kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa. Kila kona ya mtaa. Gospel rap ndo maisha matamu yalionelea. Hata unipime damu utaikuta ina vimelea. It's like a gospel trap. Boom kupana midundo mikali kwenye snare. Sikia kwanza, misaki kupotea. Ndio maana yeah. Yesu okoa mitaa. Kila kona ya mtaa. Gospel rap ndo maisha matamu yalionelea. Hata unipime damu utaikuta ina vimelea. It's like a gospel trap. Boom kupana midundo mikali kwenye snare. Sikia kwanza, mistaki kupotea. Ndio maana mimi nakuja kwako na kuelezea. Kwa Yesu kuna raha, hiyo kweli sio uongo. Nilikuwa mchafu amenifuta tongo tongo, kanitengeneza kaniwekea malengo, akaona si vema yakae kwenye ubongo, akayahamisha yasisongwe na msongo wa mawazo ama yule baba wa uongo, akayajengea kahema ndani ya roho. Kama roho inavyostawi ndivyo nifanikiwavyo. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Njoo kwa Yesu, siende mbali, we ujione. Habari zake ziko really, vipi nikuongopee? Naweza pita kwenye vita na usiteketee. Watu wakabaki wanauliza imekuwaje se, mbona mwenzetu alivyopita kwa kukuwa na complain. Kisha mpata Yesu mambo yanakuwa safi. Naweza pita kwenye moto na usiteketee. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Niende kwa nani? Labda Kanani. Yesu kanipenda, kanifanya wa thamani, kanitoa chini, kaniweka level fulani. Yeye ndo amefanya nimevishwa hii crown. Cause alikuja kwa dunia sema ananipenda. Naweza kufa kwa msalaba wala sio pretender. Takuwa bodyguard kila unakokwenda kwenda. Si unajua at a time vile mimi natenda tenda. Ukitaka mfuate Yesu wewe usiwe machino. Soma neno, tenda neno, sio na ignore. Chapata wisdom kwake that I better know. Napata blessings when I enter, also when I go. Nangoja blessings na ndo maana nimefungua window. Nataka kupona na ndo maana nimekamata pindo. So jua kama devil yuko rest kwa window, ila kuna shujaa ameshazama kwenye lindo. Vile unapita kwenye troubles there is nobody. Napiga goti naomba Mungu said come God. Na kuomba niondolee machungu cause I feel bad. Na vile mimi niko na Mungu devil apite wapi? Wapi atapita maana kote there is no way. Apite mali maana njia zake sizobey. Maswali mengi najiuliza what did I pay? Na nikipita ni miujiza devil can't stay. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Amen.
Mzee, aufanye ya kidunia ni hii tu.
Nizi.
Ujamaa wa hii style ya Peacemaker noma. Nimeona hela. Ai, mbona kama hela hii. Bale, karibu sana brother. Nani unaitwa? Jitambulishe. Hoplanda mzee wangu. Jisetie hapo tuondoke baba.
Yeah, Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa.
Hey, yo, genius, untouchable, untouchable.
Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Sikia, oya, huyu Yesu aliponitoa ni mbali sana. Nipo kwake, siwazi kuwaza kuhusu kutapata ile maana. Niko naye kila siku, mchana na usiku, niko naye na wanangu, tupo hapa tunatangaza neno, hatupo kapa, tuko high level mwanangu, hatuja chacha. Oya, njoo kwanza kati, maana kuna vitu na harakati. Niko na JR Junior hapo kati, anavoumiza na hii ni harakati. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Okay. How I walking just a miracle, nothing to see. Yahweh is all as I was be. Yeah. Niko naye huyu Yesu, Alivyonikamata, yani sasa siko peku, kila nikitaka kutoa baa zangu hazitoki. Nahisi kama vile natakiwa nipige freestyle kama vile alichoki, maana ni uhakika aliponiondoa mbali nimemshika, ni uhakika. Sasa tunasema Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Sikia, sikia, okay. Kila siku niko naye na ndo maana siwezi kumwacha huyu mwanaye, maana ameniambia kwamba alitupenda sana, na ndo maana kila siku hatuwezi jutia, tuko naye. Sasa niende kwa nani wakati yeye kila kitu amenipa uwezo, yani kupitia huyu mwanaye. Mwanangu, si unajua kwamba bila yeye hatuwezi toboa. Kuna usiku dunia, wanangu wengine wanaboa, hatuwezi kwenda nyuma, tunahitaji kwenda mbele, na ndo maana kila siku hatutaki kurudi nyuma. Sasa kuhusu hizo cash, you already know, njoo kwake, maana kila kitu kiko freshi. This is how we go, this is how we move, tupo ndani na Holy Ghost, yeah, on the move. Sasa sijui nini, kwa nini unachelewa, tuko makini mwanangu, utaishia kwenye ngekewa. Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Yesu okoa mitaa.
Hapa sasa nawahitaji wenyekiti wawili, mwenyekiti na mwenyekiti mwenza. Nimependa sana ambacho nimekisikia. Hawa ni TAGOHI, Tanzania Gospel Hip Hop Unity. Ushanielewa, Tanzania Gospel Hip Hop Unity. Tuko nao hapa ndani. Hili ni chimbo la hip hop inaitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na my brother unayowaona hapa, huyu hapa ni Rungu la Yesu, mwenyekiti, na brother yangu nani? BMC. Kwa nini BMC? Ni kila nikitaka nataka BMC 26. Mesha yeye. Sasa umenibadilishia jina juu kwa juu. Napata tabu kidogo, sawa. Rungu la Yesu, hebu niambie kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi, hii Tanzania Gospel Hip Hop Unity lengo lake la kuanzishwa na movement yenu ni nini na mnafanya nini? Maana vijana wanawatazama sasa hivi.
Tanzania Gospel Hip Hop Unit, TAGOHI Unit, sisi ni rappers. Hii ni umoja, ni familia ya hip hop Tanzania. Lengo letu kubwa kumtangaza Kristo ambaye ni Yesu, au vipi eh? Kupitia mziki wetu wa hip hop, yani kuchana, kwamba watu wamjue Kristo, waenende, watende mema, lakini pia wakifanya hivyo wataishi maisha yao ambayo ni bora, kwa sababu ukimtii Mungu na kumpenda Mungu kuna ule uhalisia wa maisha yako ambayo usipofanya hivyo huwezi kuishi. Yes. Yeah. Kwa hiyo hayo ndo malengo yetu sisi makubwa sana.
Mzee, mbona mnachana sana mwenyekiti mwenza? Mnachana sana. Oh, unapiga mpaka mena ni maragatoni mzee wangu.
Yeah, si bana kuchana, tunachana sana. Uwezo tunao kwenye gospel hip hop, tuna watu wenye uwezo sana. Hapa tuliokuja tumekuja wachache, hatufiki hata theluthi. Tuko almost zaidi ya 50 Tanzania nzima. Alafu pia tuko Tanzania nzima. Kuna wengine wako mikoani pia, wote huko wako ni wanatagoi. Kwa hiyo tunachana sana, kuna watu wa hip hop ngumu, kuna watu wa hip hop laini, umesikia? Kuna watu wa hip hop kama dance fulani, raga, nikiwemo na mimi hapa. Tunapiga zote hizo. Tuko vizuri kabisa.
Kwa mtu ambaye anahitaji huduma yenu, anatutazama sasa hivi, anahitaji huduma yenu, anafanyaje?
Ya, kwa mtu ambaye anahitaji huduma yetu ziko namba za simu. Mwenyekiti atataja namba zake hapa, utawasiliana naye, kwa hiyo utapata huduma zetu. Kuna program mbalimbali, kuna matamasha ambayo tunafanya yanaitwa Gombo Festival. Tunafanya matamasha Gombo Festival ambayo tunafanya kwa mwaka, tunaweza tukafanya matatu manne, na tunatangaza kwenye media sehemu tofauti tofauti. Kwa bwana, ukisikia tu Gombo Festival ujue ni sisi TAGOHI, tunajaa pale wengi, tunapiga michano zaidi ya hapo. Hapa tumekuja tu kwa ajili ya introduction fupi, lakini ukija kwenye Gombo Festival utakuta performance ya mtu mmoja mmoja, sarakasi na nini, vitu kama hivyo, DJ wako pale, kuna dancing na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo viko kwenye Gombo Festival. Lakini vile vile kuna kitu kimoja tunaitwa kitaa, gospel kitaa, kama ulishawahi kusikia hiyo eh? Gospel kitaa. Gospel kitaa tunafanya sisi pia.
Tunaingia mtaani, tunaweza kuingia labda Mwenge pale, tunaweka speaker, tunaweka kisteji kidogo, tunakuwa na DJ, tunachana mbele za watu mtaani. Kwa watu wanakuja pale, wanakusanyika, wanasikiliza ujumbe. Lengo sisi ni kusikiliza ujumbe, kumtangaza Yesu, kutangaza habari njema kwa njia ya hip hop. Hip hop inakuwa kama chombo. Kwa hiyo tunapoenda pale, watu wanachana, wanavyoona vile muziki, watu wanapiga, jamaa mbona wanaimba gospel hip hop, lakini hip hop ya gospel, wanakuja wanasikiliza, wanaelewa sana, wanapata ujumbe. Yeah.
Sisi tunapatikana pia katika mitandao ya kijamii pia ambayo ni YouTube, Instagram pamoja na Facebook. TAGOHI Unit, unatufuata pale, unatufollow, unaona matukio yote au vipi eh? Lakini pia tunazo namba zetu za simu ambazo ni 0752777721. Naomba niirudie tena, inapita chini ya skrini hapo au vipi eh? 0752777721. Nilikuwa nataka kuongeza kitu JR. Zile Gombo Festival ambazo zinafanyika ni noma sana. Na kwa sababu wewe umekuwa familia sasa, tutataka moja uje uone, alafu ya pili wewe ndo utakuwa una host, unapandisha hawa rappers. Na mimi tulikuwa tunamtafuta mtu kama huyu huku, si ndio? Kwa hiyo JR yeye anacheza na hizi za huku na za kiroho pia. Kwa hiyo wewe uko pande zote. Kwa hiyo JR mzee, familia ni kubwa, lakini pia chimbo la hip hop tutakuja huko. Kwa hiyo tuko pamoja na wewe kwenye chimbo la hip hop. Kwa hiyo waambie huko duniani au vipi eh? Waambie, waambie kwamba huko kwenye chimbo la hip hop, huko kwa JR, na sisi TAGOHI tutatimba vile vile. Yeah.
Jamani, kiuhalisia mimi nimepata ambacho nilikuwa nakihitaji. Sijui kama nyinyi mna kitu cha kuongezea. Mimi nimepata hii package imenikinaisha. Yaani sitamani kusikiliza kitu kingine. Ni kama mmeshaji, yani mlikuja mmejipanga kwamba tukifika pale akitupa mic tunapiga hivi, tunapiga hivi. Kwa hapa ni wanangu tu, mnawafuata nini, mna katika mitandao ya kijamii mnawacheck kwenye namba zao. Kwa leo.